Kusema always unapopambana kutafuta kitu fulani na juhudi zako zikaonekana, Mungu anakupa. Hapo katikati nilikuwa katika mbio za kurudi kwenye laini yangu, kurudi kutafuta ngoma kubwa kubwa ambayo haina ukakasi, alafu watu ikakaa kama ambavyo zilikaa mziki gani, ilikaa na kula ujana, yale makadumba, yani yale mangoma makubwa ambayo yaliniingizia mkwanja mwingi. Ilikuwa ni mapambano hayo. So katika kuzitafuta huku na kule, mbele kwa mbele imekuja kwenye timing nzuri, imekuja kwenye wakati wake.
Inakuwaga ni timing ngumu sana kupata ngoma baada ya kutengeneza hits nyingi nyuma.
Inakuwaga ngumu, lakini urahisi unaokuja ni kwamba huwezi kufanya nyimbo mbaya. Ukifanya wimbo mbaya ina maana ulibahatisha zile za nyuma. Mimi nishafanya hits nyingi sana, lakini kuna ule ukubwa wa ngoma kwamba hii ngoma ni kubwa, sasa ni everywhere, kila sehemu, ina rotation kubwa, kuanzia kwenye media, mtaani, clubs. Huo ndio ukubwa wa ngoma ambao tunazungumzia. Inakuwaga kuna kibarua fulani kinakuwepo, ni lazima ustruggle, lazima uhustle, take time kuwa studio, changanya producers tofauti tofauti. Unajikuta kwamba umepata ngoma kubwa, ijapokuwa kwa upatikanaji wa ngoma kubwa unaweza usijue kwamba hii inaenda kuwa kubwa.
Na unahisi kuna time kwamba Nay alilose ile nafasi yake akawa kama ameyumba kidogo?
Yeah, sure. Miaka miwili iliyopita mimi nilikuwa ni mtu ambaye kama na shake, nakuja narudi, nipo sipo, yani ilikuwa vile miaka miwili iliyopita, but sikupotea kabisa, lakini sikukaa kwenye mstari wangu ule unaotoka kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, sasa huyu ni Nay. Hiyo ilikuwepo kama miaka miwili, na nilikuwa nalijua kwamba hapa kuna kitu kina lose kwa sababu za msingi ambazo mimi nilikuwa nazijua kabisa. Nashindwa kufanya hiki, nashindwa kukaa kwenye mstari kwa sababu hizi. Nilikuwa na mitikasi mingine nilikuwa naifanya, lakini mziki ni kitu ambacho nakipenda, mziki ni kitu ambacho kimenizalishia vitu vingine ambavyo vinani keep busy. Lakini lawama na kelele nyingi mwishoni mwa mwaka 2018 nikasema okay, sasa acha nifanye kazi, acha nirudi kwenye mziki wangu, acha nipambane, nikae kwenye line yangu. Mungu ni mwema, nao tumekaa.
Unafikiri ni style ya muziki au uongozi unaosimamia labda masuala ya sanaa ama misukosuko ile binafsi ofisini, mara kaondoka huyu, kompyuta imechukuliwa, nini nini kilikuwa sababu?
Misukosuko ni moja ya changamoto za kazi. Ukikuta unafanya kazi yako kiurahisi sana, jua kuna sehemu tu unakosea. Ukikuta kazi yako haina changamoto, jua kuna sehemu unakosea, kuna sehemu haiko sahihi. Na hata angalia matokeo ya kazi yako yanaweza kawa hayako sawa. Changamoto, misukosuko ya hapa na pale, hiki kilikwenda hivi, yanakufanya uwe strong kujipanga na kufanya kitu kizuri zaidi. Mi kitu ambacho kilikuwa labda kimeniyumbisha ni shughuli tu za tofauti na muziki, biashara ambazo mara nyingi sana nilikuwa niko busy. Nilikuwa napokea lawama nyingi pia za watu wa media. Nilikuwa mara nyingi sifanyi interviews. Yaani naweza nikatoa wimbo na usinione kwenye interview, usini mapenzi mi huwa hayanichanganyagi kiasi kwamba nikashindwa kufanya kazi yangu. Sana sana mapenzi yananiongezeaga hasira ya kutafuta hela. Kweli tena. Kwa sababu mi baili labda sometimes vile sitoagi sana. Sitoacha muziki kwa sababu hata nikiacha kuimba nitaendelea kusupport kwa sababu tayari nitaendelea kuwepo kwenye muziki.
Sasa kabla hatujamalizia issue ya mbele kwa mbele, nataka nijue pia kuhusiana na biashara ambayo mara nyingi inawezekana ndio ilikuwa inataka ikutoe kwenye reli, ambayo inakuingizia pesa sana nje ya muziki.
Siwezi kusema ni biashara fulani kwa sababu sitaki kwenda kuanza kukingamana na watu, nikaanza kufuatiliwa huko hivi na hivi. Nahitaji kuendelea kuwa huru huko kwa sababu kumetulia, kazi zinaenda, kipato kinapatikana. Acha niendelee kufanya, but kwenye muziki wangu nimerudi, waendelee kunisupport huko. Huko nishaweka watu, nilikuwa na fight katika kuifanya biashara iseto, watu wa kusimamia wawepo wa uhakika, kile ambacho nimekianzisha, kile ambacho nimekitengeneza, kikae kwenye muhimili ule ule ambao nautaka.
Nilikosa watu ambao naweza nikawaamini, so nilikuwa na struggle mwenyewe. This time kila kitu kiko poa, now we back kwenye mziki, ndiko kubwa zaidi. Tu support tu mbele kwa mbele.
Biashara matangazo, lakini na tangazo la bure.
Hiyo biashara uzuri yake haihitaji matangazo, wala haihitaji matangazo. Huko kwenye tayari kuna wakinionaga tu tayari biashara inaenda.